Tugeukie masuala ya elimu sasa na kamati ya Seneti kuhusu elimu imezitaka serikali za kaunti kuongeza uwekezaji katika vituo vya elimu vya awali ECD na taasisi za mafunzo ya kiufundi. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi katika kaunti ya Narok, mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu elimu Betty Montet amepongeza serikali ya kaunti hiyo kwa kuboresha mgao wa bajeti kwa vituo vya mafunzo ya kiufundi, akisema bado kuna haja ya kuongeza rasilimali ili kuwezesha taasisi hizo kikamilifu na kuwasaidia wanafunzi. Maria Sebastian na taarifa hiyo.
Katika hatua inayolenga kuimarisha sekta ya elimu nchini, kamati ya Seneti kuhusu elimu imetoa changamoto kwa serikali za kaunti kuwekeza zaidi katika masomo ya awali na taasisi za kiufundi nchini. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi kaunti ya Narok, mwenyekiti wa kamati hiyo Betty Montet amesema vijana wengi wanaomaliza shule hutegemea vituo vya mafunzo ya kiufundi ili kupata ujuzi unaoweza kuwasaidia kupata ajira na kujitegemea kiuchumi.
This is the Senate Standing Committee on Education, which is on a visit, oversight visit to the Narok County. And today we went for a courtesy call to the governor, who also briefed us on what they have done and what they intend to do.
Mwenyekiti huyo alisisitiza umuhimu wa vituo vya taasisi ya ufundi, akizihimiza kaunti zote kuipa kipaumbele elimu ya kiufundi ambayo hutoa mafunzo ya kupata ujuzi unaoweza kuwasaidia vijana kupata ajira na kujitegemea.
Narok County government has tried to improve the budget on the vocational training centers in the county, and we encouraging them that they have to do it, because when you look at the number of school leavers who leave class 8 and who leave form 4, who most of the time are offloaded on the streets of Narok or Nakuru or Nairobi, we need to take care of our young school leavers. We need to skill them so that whenever they leave these vocational training centers, they are able to employ themselves or they are able to take care of themselves.
Seneta wa Narok Ole Makina akibaini kuwa serikali ya kaunti itawaajiri walimu wapya 300 wa ECDE katika kipindi cha wiki 3 zijazo ili kupunguza changamoto ya uhaba wa walimu, huku akiitaka serikali ya kaunti kuongeza fedha katika idara ya elimu na vituo zaidi vya ECD na kiufundi.
The governor has assured us that within 3 weeks they will hire new 300 ECD teachers, because the ratio of teachers to students is still quite high. You find that one teacher is teaching about 40 or 50 students. So we're happy to note that, and we'll keep following up to ensure that those 300 teachers are hired. There's a lot of disparity, which is a very clear fact. If you compare where we are today, which is a huge improvement from what I knew, this Narok Town Vocational Training Center is actually doing a very good job. I'm very happy with the management. They are doing a fantastic job. I just want to encourage the governor to be able to send more money. You know, there was a budget of 100 million that was budgeted for the education department to assist VCTs and also ECDs. We want that money to be released immediately so that that money can be able to assist these children. There is a lot of need for classrooms. What we observed in Arige Ngare was a big challenge. We need to be able to send a lot of materials to the VCT so that at least those children can be able to learn.
Sebastian Maria, Undugu TV.